Zaidi ya wakazi 7,000 wanaoishi kwenye ardhi iliyotengwa kwa ajili ya mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi wanaitaka serikali kuharakisha malipo ya fidia ya mali zao. Mwanahabari wetu Rukia Hussein anaripoti wakati ambapo wakazi hao wamefanya maandamano kuonyesha kutoridhishwa kwao kutokana na ucheleweshwaji wa fidia hiyo, wakieleza hasara kubwa waliopata.
Wakaazi wa kaunti ya Kilifi wanaoishi kwenye ardhi iliyotengwa kwa mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi waliandamana kuonyesha kutoridhishwa kwao kwa serikali kutokana na kucheleweshwa kwa fidia ya mali zao, jambo ambalo limewasababisha hasara kubwa. Harrison Kavoi, mwenyekiti wa kamati ya uhusiano ya uwanja wa ndege wa Malindi, alielezea wasiwasi wa jamii akisema wamengoja zaidi ya miaka 6 ili kupata fidia yao.
Alipima na tukapata plots ni 10,000 1089, lakini kila boma iko na family, so hizo zote ukifanya hesabu utapata family ya watu almost 7000 ambao wameathirika na jambo hili, ambao ni walipwe na waondoke. Total amount ambayo tulifanya valuation ambayo saa hii imepitwa na wakati ilikuwa ni 5 billion, tulipwe 5 billion, kila mmoja apate chake na aondoke.
John Tete, mmoja wa wakaazi, alisisitiza kwamba ingawa jamii inaiunga mkono serikali katika mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege, maendeleo hayo hayawezi kufanyika bila serikali kumaliza mchakato wa fidia.
Muda ambao tumekuwa hapa miaka 6, 7 bila malipo, bila kuambiwa na serikali kwamba tutalipwa hivi karibuni, na karibuni yao haifiki. Tunazungumzia kuhusu miaka hiyo 6, 7 ambapo tumekuwa kama tuko gerezani, haturuhusiwi maendeleo yoyote, haturuhusiwi kuelimisha watoto wetu, maana hatuwezi kukata kipande cha ardhi na tukauza waliotoa kasoma.
Tunateseka na nyumba zetu zimeanguka, nyumba za wajukuu wangu zimeanguka, na tuliambiwa tusijenge, na hata wengine wamekodisha. Sasa zote ni pesa na hatuna pesa.
Tumeambiwa tutalipwa pesa karibu miaka ya kuhesabu hivi, hatujalipwa, tunateseka na tunataka tupewe pesa zetu tuende tukaangalie mahali kwa kujenga tujenge, maanake tumechoka kukaa na watoto na watoto wamekuwa wakubwa ndani ya nyumba na tunalala nyumba moja. Tunataka tufanye nini? Tupate haki yetu, tukaangalie mahali tujenge, watoto. Tumechoka.
Huku mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya KAA ikipanga kupanua uwanja wa ndege kwa kuongeza urefu wa njia kuu ya ndege kutoka kilomita 1.4 hadi kilomita 2.5 ili kuruhusu ndege kutua na hivyo kuwezesha safari moja kwa moja kutoka masoko ya utalii ya kimataifa. Hata hivyo, wananchi bado wanangojea fidia kabla ya maendeleo yoyote kufanyika. Rukia Hussein, Runinga ya KU.